Asante Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema na upendo wako wa ajabu kwa kila mmoja wetu. Tunaomba Roho Mtakatifu, tupe kujua siri, tupe kufahamu, tupe kuona, tupe kuelewa, tupe kuyaishi yale maisha ambayo Mungu unataka tuyaishi hapa duniani na kisha katika ufalme wako. Tunaomba haya tukiamini. Roho Mtakatifu, tuongoze, tupe kuelewa na kuona sawa sawa na mapenzi yako makamilifu. Karibu Bwana, tutawale, tuongoze katika jina la Yesu. Amen. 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 Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimjua Yesu vizuri, kila kitu kitabadilika kwenye maisha yetu. Tusipomjua vizuri, tutakuwa na magumu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na magumu mengi na tutahangaika sana, lakini tukimjua kila kitu kitakuwa kiko laini. Amina.
Amina.
Kila kitu kitakuwa kilaini kama tutamjua vizuri. Twende kwenye neno letu la msingi. Neno letu la msingi, Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31. Neno letu la msingi, Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31. Hili ndio neno letu la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tujue ukuu wa kipekee wa jina la Yesu Kristo. The supremacy of Jesus Christ's name. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuu wa kipekee wa jina la Yesu Kristo. Tunajifunza kujua hili jina Yesu Kristo maana yake ni nini? Amen. Hili jina Yesu Kristo maana yake ni nini? Uelewe, tufahamu, na sio kuelewa kwa kichwa na kusihi na kuomba. Omba Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo juu ya haya unayoyasikia, na sio muda mrefu Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atabadilisha maisha ya familia yako. Mungu atabadilisha huduma yako. Mungu atabadilisha kila kitu kwa kadri itakavyoendelea. Mungu sio kuambia mwanadamu, Mungu atabadilisha kila kitu. Amen.
Amen.
Yohana sura ya 20 mstari wa 30. 1 2 3 twende. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Unaona, uamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo kuna kitu anataka kuambia kwamba huyu Yesu ndiye Kristo. Unaona anavyovitofautisha? Unaona anapotenganisha huu mstari? Kwa hiyo emphasize, msisitizo, anataka kuambia Kristo. Na huyo Kristo unatakiwa upate picha kwamba sio Yesu tu ambaye mlikuwa mnafikiri huyu Yesu mwana wa Yusufu, Yesu mwana wa Daudi. Yesu, huyu ndiye Kristo. Kwa hiyo msisitizo mkubwa huyu, yani uzito mkubwa, huyu.
Umfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutarudia tena. Tutarudia tena. Yohana 20 mstari wa 30 31. 1 2 3 twende. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Tuangalie kidogo kuzaliwa kwake Yesu. Luka sura ya 2. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa ni kwa ajabu. Nataka leo nizungumzie vitu viwili: kuzaliwa kwake Yesu na kifo chake Yesu. Usimchukulie Yesu ni wa kawaida. Kanisa limemchukulia Yesu wa kawaida, ndio maana mambo hayatendeki. Do you have somebody to translate for you over there? Bwana asifiwe sana. Kanisa liko kama lilivyo. Naposema kanisa, sizungumzii jengo. Maisha yetu kwa sasa hivi, maisha ya wengi waliomwamini Yesu yako kama yalivyo, kwa sababu hawajamjua waliyemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kuzaliwa kwake. Yesu sio mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Amen.
Amina.
Yesu sio mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%.
Amen.
Sasa wewe ukimwabudu Yesu kama unamwabudu mwingine anasema Jesus is our brother. Yes, is our brother. But useme Yesu ni kaka yetu. Kaka yetu, usimchukulie hivyo kibinadamu. Huo binadamu amejivika ili aje kukusaidia mimi na wewe.
Amen.
Atupandishe kwenye viwango vyake. Unanielewa?
Amen.
Alichukua ubinadamu ili wewe yeye aje atukute sisi kwenye mavumbi, atukute kwenye mashimo, atukute kwenye matakataka, atukute kwenye malaana, atukute kwenye dhambi, atukute kwenye umaskini, atukute kwenye umauti. Alijifanyia kama sisi ili atufikie sisi, avae mwili atutoe kwenye vitu hivi. Kwa maana anasema nimekuja vipofu wapate kuona, waliofungwa wafunguliwe, viziwi wapate kusikia, waliosetwa na kila namna ya maisha haya waweze kutoka kwenye hali hii. Alivaa mwili kwa ajili yetu. Sasa kama alichokifanya hakionekani kwako, unajua kwa nini mchungaji ni lazima kwanza amuone Yesu,
Amen.
aone wema wake, aone kufungua kwake, aone uwezo wake, ndipo na washirika wote nyuma yake. Lakini kama hivyo vitu kwako vimekuwa vigumu, sasa hawa walioko nyuma sitakuwa ni kilio. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo naposema omba tumjue Yesu, hapo naona mtu mwingine amekaa kwenye kiti hata kulala amelala. Ungekuwa huko chini ya huduma yangu ningekuvua uchungaji. Sasa wewe ukilala kwenye ibada, washirika wako, yaani ibada ya moto kama hii, uko kwenye kiti, mshirika wako. Tunapigana vita tutoke kwenye hali zote zote ambazo adui alituwekea.
Amen.
Alafu wewe unafika unalala. Unalala vitani. Bwana asifiwe. Alafu ndio Mungu anakuambia wewe ndio utakayesababisha kuwaingiza watu kwenye urithi wao. Bwana asifiwe. Wewe ndio utakayesababisha wengine wabarikiwe. Sasa wewe unatakiwa uwasababishe wengine, wewe umepigwa.
Vita vizuri vya imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kuzaliwa kwake Yesu. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kama hivi. Angalia kuzaliwa kwake Yesu. Angalia kuzaliwa kwake Yesu. Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Tunajua habari ya sura ya kwanza alafu Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Tusome. Twende. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye kwa ajili ya maneno yake akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Haleluya! Yaani kuzaliwa kwake Yesu, messenger, mjumbe alitoka mbinguni. Wewe messenger alitoka hata mwanadamu. Yaani nataka kuonyesha uspecial wa Yesu. Nataka kuonyesha yaani upekee wa Yesu. Leo tutazungumzia mambo mawili: kuzaliwa kwake na kufa kwake. Yaani vitu hivyo viwili tu, hata maisha yake yako katikati, hayo yanatisha. Ndio maana yameandikwa nyaraka zote nne na nani, Injili zote nne, na kuonyesha angalau kuzaliwa kwake. Malaika Gabrieli anatumwa, analeta ujumbe kwa Mariamu. Amina. Utamzaa mwana wa kiume na jina lake utamuita Yesu. Tuendelee. Mstari wa 32. Tukomee hapo kwanza. Hebu fikiria kidogo hiyo sentence. Naomba umheshimu Yesu mchungaji. Naomba umheshimu Yesu. Anasema huyo atakuwa mkuu. Atakuwa mkuu. Huyo atakuwa mkuu. Ataitwa mwana wa aliye juu. Ataitwa mwana wa aliye juu. Sisi wote hapa ni wana wa binadamu. Tuna level za baba zetu. Tumepata neema tukaokolewa, tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini Yesu hakuwa na baba. Baba yake ni Baba, mwana wa aliye juu, Baba wa mbinguni. Naomba yani unapomchukulia Yesu, level yako ya kumchukulia Yesu, unapoomba, unapomtolea sadaka, unapomhudumia, unapomwimbia, unapofanya nini, achana mazoea.
Amina.
Acha mazoea. Chochote unachokifanya kwa Yesu usikifanye katika hali ya kawaida. Ukifanya kwenye hali ya kawaida hautaona ukuu wake, hautaona matokeo. Watu wowote waliomchukulia Yesu katika hali ya kawaida hawakuona chochote. Waliomchukulia Yesu ni wa pekee, waliona ukuu wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi. Piga makofi. Maana yake ni nini?
Biblia inasema na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha babaye, atampa kiti cha enzi cha Daudi babaye. Maana huyu ni mfalme, anakalia kiti cha enzi mbinguni na duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 33 anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haleluya! Na kueleza juu ya Yesu, na kueleza juu ya Yesu. Haya ni maelekezo yanatolewa ya Yesu kabla hata hajachukuliwa mimba, ili anapokuja. Ndio maana mama yake Mariamu alimjua hata walipokwenda pale kwenye Kana ya Galilaya, watu wametindikiwa, hawana cha kunywa kwenye harusi, kwenye Yohana sura ya 2. Akaambia, mwanangu, hawana chochote hawa watu, usijione, usione wamevaa suti, wamevaa nini, wana nini, wanajipaka, hawana chochote, hamna cha kunywa, harusi imeshaharibika. Akasema mama, maana alikuwa anamjua, anasema saa yangu ya kwenda msalabani na kufa na kufuka na kuonyesha kwamba mimi ni nani, saa yangu bado haijafika. Bado haijafika. Maana Yesu alionyesha kwamba yeye ni Masia baada ya kufuka kwake. Sasa mama anaona, wewe unayaweza mambo yote kubadilisha hali ya hewa. Haleluya! Kwa nini watu wapate shida? Anamjua huyu ni Mungu, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Alipata maelekezo kutoka kwa malaika.
Amen.
Akasema, mama, saa yangu haijafika, lakini Yesu najua ni Yesu wa huruma sana.
Amen.
Kahangaika, kahangaika. Sasa mama, sasa basi ngoja nifanye, ngoja nifanye. Lakini hata kama hakumpa jibu kwamba nitafanya, akawaambia watumishi, lolote atakalosema, lolote. Maana unajua mfalme akisema chochote kinakuwa. Akisema lolote, hata mkiona cha upuuzi, akisema, hata angewaambia kwamba sombeni mavumbi mjaze kwenye mabarasi, chochote angechoambia, chochote. Hata angewaambia chukueni majani ya miti jazeni kwenye, ili chochote ambacho angewaambia. Hata angewaambia kusanyeni nguo wekeni kwenye mabarasi, chochote hata akatuambia. Kuna mahusiano gani? Huyu ni kipofu, anakuja kwa Yesu, anataka amsaidie. Yesu anachukua matope anampaka kwenye macho. Kuna mahusiano gani? Unajua mtu akikupaka matope kwenye macho kama ndo anakuziba macho kabisa. Kuna chochote atakachoamuru mfalme kinaleta matokeo mazuri. Chochote, chochote, chochote. Akaambia, tekeni maji, wekeni kwenye mabarasi. Jamani, tunataka mvinyo, sio maji. Hawakubisha, maana mama yake ameshawaonya chochote atakachosema. Ukimchukulia Yesu kwa lolote analolisema kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, ukaanza kufanya kama anavyokuamuru, mambo nakwambia chati, yaani chati ya huduma yako itakuwa inaenda, yaani kila itakuwa inaenda hivi, graph inakwenda hivi.
Amen.
Chukulia Yesu vizuri, chukulia Yesu vizuri. Mimi nakueleza, mchukulie Yesu vizuri, utaona maajabu.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona jina la Bwana libarikiwe. Huu mstari anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake ufalme wake hautakuwa, utakuwa hauna, na ufalme wake utakuwa na mwisho. Unasikia? Hauna mwisho. Hii ni habari ya Yesu. Haya ni maelekezo Mariamu akayahifadhi moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mfalme. Maana ya Kristo mfalme. Mimi naomba hilo yani ulifunuliwe kwako. Yesu ni mfalme, na mfalme anatawala kwa neno. Kwa nini watu wengi kanisani hawamuoni Mungu akifanya mambo ya ajabu? Hawajamchukulia Yesu neno lake analosema ni mfalme. Ndio maana hawamuoni Mungu akifanya, akisema wanasahau, akisema hawakumbuki. Maisha ya mtu, nilipookoka nakumbuka, nilipookoka mwaka 90 nilikuwa shuleni, nikakaa nikakaa nikakaa. Bwana asifiwe sana. Lakini kujoin kanisani ilikuwa mwaka 94. Nilipojoin kanisani, nilipojiunga kanisani, kitu cha kwanza kilichotaka kunikimbiza ndani ya kanisa la watu waliookoka ilikuwa ni harufu ya umaskini. Kila mtu nilipoangalia karibu 85% ilikuwa kuna harufu ya umaskini. Nikasema, Mungu wangu, hapa nimeingia wapi? Mungu akasema, usiwaangalie hawa watu, wanasikia lakini hawatendi, ndio maana hali zao zimekuwa hivi. Nakueleza ukweli mbele za Mungu, usiangalie hali za hawa watu, wanasikia maneno yangu lakini hawatendi, na ndio maana hali zao zinakuwa hivi. Lakini wewe fanya neno langu ninalokuambia, nami nitakubariki. Fanya neno langu ninalokuagiza, nami nitakubariki. Na nilimwambia Mungu, nimeingia kanisani, nitakaa miaka 3 tu, nitakaa miaka 3 nikifanya kila kitu ambacho mchungaji wangu ataniambia. Ilikuwa ni agano langu. Yesu ulikaa na wanafunzi miaka 3, nataka nikae humu kanisani miaka 3, 1, 2, 3. Hata wanafunzi wakienda chuo kikuu wanajifunza miaka 3, wakimaliza wanaanza kazi. Kwa hiyo nimekuja kanisani, sijaja kanisani nikalie kiti mpaka kikauke. Nimekuja kanisani nijifunze kwa umri, nijiwekea nidhamu ya miaka 3. Nikijifunza, nikifanya, nikasema nitafanya kila kitu mchungaji anachosema. Mungu, nikiona mambo hayaendi nitaendelea na maisha yangu. Ndivyo nilivyomwambia Mungu. Kama mambo hayabadiliki kwa ajili ya maisha yangu, nataka maana nisije nikalogwa akili tu. Nilitaka nimwamini Mungu ambaye namuona. Na Mungu alivyo mwaminifu akanipa andiko la kusimama nalo kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Mungu akanipa andiko. Niliposema maneno hayo, Mungu akanipa andiko la kusimama. Sijalisahau hilo neno, nilipewa mwaka 1994. Mungu akanipa andiko kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 13. Jina la Bwana libarikiwe.
Aliyonipa. Petro wa kwanza, sijausahau, hata uko ndani ya roho yangu, uko kwenye akili, uko kwenye damu, uko kwenye mwili. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema Mungu, hili neno ndio lilinijia. Mungu alinithibitisha kwa hili, akasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Tii kila kinachoamriwa na watu kwa ajili ya Bwana. Hili ndilo andiko. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Mstari wa 14, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watendao mabaya na kuwasifu watendao mema. Mtu kama ameokoka, mimi hapa sikuhubiri. Mungu aliniambia tii kila anachokwambia mchungaji, nimemtuma mimi. Mtii kama unavyonitii Bwana, msikilize na ufanye chochote anachoagiza, nao utabarikiwa, nao utainuliwa. Nikaanza kufanya. Sasa inawezekana hata mchungaji utoe fungu la kumi. Nilikuwa natoa fungu la kumi. Nenda kama unaweza, nenda kanisa la Tanzania Assemblies of God linaitwa Kigogo, ukaulize vitabu, naamini wanaweka kumbukumbu vilivyokuwa vinatolewa mwaka 1994, 95, 96, miaka mitatu. Nilikuwa natoa fungu la kumi mpaka watu wanajiuliza hela natoa wapi? Unajua nilikuwa kama so crazy, nilikuwa kama kichaa fulani. Nikipewa hata school fees, mimi nilikuwa nakaa boarding, nikipewa school fees ya kwenda shuleni, yani naomba unisikize, hayo mambo mengine ilikuwa ni kama kujaribiwa. Natoa kwenye fungu school fees, natoa fungu la kumi, huku shuleni nabaki nadaiwa. Nasema Mungu ananijalia napata hela kabla hata wazazi hawajajua kwamba nadaiwa. Sio kama umenisikia?
Amen.
Na Mungu yuko so systematic. Nilipomaliza 94, 95, 96, nilipomaliza tu 96, Mungu akaniambia nenda Bukoba. Nikiwa Dar es Salaam, nenda Bukoba. Nenda Bukoba. Nataka nifanye mambo makubwa kwenye mji ule, kwenye eneo hilo. Nikamuuliza Mungu, so why? Kwa nini? Nimemaliza form 4, nimemaliza form 6, nimemaliza masomo yangu huku. Unaniambia tena niende Bukoba? Tena ananipa specific, nenda kijijini. Huko ukinitii nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua na nitakubariki.
Amen.
Mfalme akikwambia kitu ni namna gani wewe unamchukulia? Yesu atakwambia vitu unavyojisikia sikia tu. Hatakwambia unavyojisikia, unavyopenda kusikia, unavyofurahia kusikia. Atakwambia lolote analotaka yeye kusema.
Amina.
Sasa ni kazi yako kumtii. Ni kazi yako kufanya anachokuagiza. Alafu atakuonyesha yeye ni mfalme.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu. Amina.
Amen.
Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajabu. Malaika walishuka wakadhihirisha. Sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza Iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa kuandikwa kila mtu mjini kwake. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali wa jamaa ya Daudi, ili ambaye ameposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Sasa angalia, hata kama Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, na katika nchi ile ile walikuwemo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Mstari wa 10, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawapelekea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa Mwokozi Kristo Bwana.
Amen.
Amezaliwa mfalme. Anasema mstari wa 12, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwepo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, sio malaika mmoja, malaika wengi wanasifu, wanatukuza kuzaliwa kwa mfalme, kuzaliwa kwake mfalme. Tunamuonaje Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeshi la malaika wanaimba, wanasifu, wanatukuza. Hapa Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi wa Mungu, wana wa Mungu, mjue Yesu ni wa kipekee. Mheshimu kutoka katika kilindi cha moyo. Mpe utukufu, mpe heshima, utauona ukuu wake, utauona uweza wake, utaona maajabu. Na Mungu awabariki. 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 Na Mungu awazidishie baraka. Na Mungu awazidishie baraka, uzima, amani, utajiri, ulinzi, mafanikio, uponyaji, baraka zote za mbinguni na zikae pamoja na wewe. Utembee na neema za Bwana.
Zote za mbinguni aliyomleta Kristo kwa ajili yako, liwe na wewe mtumishi wa Bwana, watu wakaone wema wa Bwana. Asubuhi ya leo wakati naomba Bwana nikasikia neno, anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Usiogope, Bwana hatakupungukia wala hatakuacha. Utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Neno la Mungu ni zaidi ya credit card, ni zaidi ya ATM. Mungu akikupa neno ni zaidi ya ATM. Linatenda kazi kuliko unavyokuwa na kadi linatenda kazi kuliko unavyokuwa na kadi ya ATM. Linatenda kazi, linatoa. Mungu afanye mambo. Mungu akutendee. Moyo wako uweke sehemu moja. Weka sehemu moja moyo wako. Moyo wako sio umegawanyika mara mbili. Unyoshe kwa Bwana, unyoshe moyo wako. Unyoshe moyo wako kwa mapema na kueleza mbele za Bwana. Nyosha moyo wako, utaona maajabu. Mwanadamu anaweza akakusaidia kama kikombe, lakini Mungu ana bahari ya kukusaidia. Mimi nakwambia, unaweza ukasaidiwa na kakikombe, unachopewa ni kakikombe, lakini Mungu anayo bahari, atakujaza mpaka useme hakika Mungu amenipenda. Usiangalie karibu na kueleza ninachokijua na kueleza nayo ambayo nimemwona Mungu akifanya. Mwanadamu yeyote anaweza akakusaidia kikombe cha maji, lakini Mungu anayo bahari. Kama utajiweka wazi wewe, utapewa bahari. Unaweza ukaamua upewe kikombe cha maji mtu aseme Mungu amenibariki, au upewe bahari. Mungu anayo uhanamu. Mungu ana utajiri unaodumu. Mungu akisema sitakupungukia, sitakuacha. Weka moyo wako kwa Mungu, utaona maajabu ya ulimwengu. Kabla hujalala, kabla hujamwendea Baba mbinguni, Baba anasema ukinitumikia nitakupa mara 100 hapa. Sasa sio mwanadamu awezaye kukupa mara 100, si mwanadamu. Mungu anasema nitakulipa mara 100 mara hapa, kisha natamani mambo mengine na uzima, na baadaye utaenda mbinguni. Achie moyo wako umheshimu. Mheshimu Kristo. Mweke Yesu katika nafasi yake. Moyo wako uutengeneze uwe kwa Bwana, hakika uwe kwa Bwana. Baba, kile ambacho umeweka moyoni mwangu katika asubuhi ya leo, ninaomba mbaraka wako ukae pamoja nao. Ulisema nakupa funguo, utakachokifungua duniani na mbinguni kinafunguliwa, na utakachokifunga duniani na mbinguni kinafungwa. Naomba kila mtumishi wako Bwana aone kile ulichomkusudia, asiwepo hata mmoja ambaye atafika mbinguni anakuta yote uliyoyafanya, hakuna hata moja aliloligusa. Yesu Kristo, wewe ndiwe yote katika yote. Unasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Naomba hiyo heshima ikadhihirike kwa watumishi wako hawa, kwa dada zangu na kaka zangu ambao Bwana tunatenda kazi pamoja kwenye ufalme wako hapa duniani. Naomba kama neno lako ulivyosema na mimi asubuhi, sitakuacha,